Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Juma Jux na mwanamke wake Priscilla, na hapa bwana kuna picha pamoja ambayo imeweza kupostiwa hapa, Juma Jux akiwa na Priscilla, alafu hapa wakiwa wamependeza kwelikweli, muonekano fulani hivi wa kibabe, amazing kwelikweli, yeah. Alafu hapa naona tu hapa kaja akasema mwaga makopa kama unaipenda hii kapo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi naona ni uchafu tu, saizi ndo anaokota, kwamba mimi naona ni uchafu tu sasa hivi ndo anaokota, kwamba eti Juma Jux sasa hivi anaokota uchafu tu. Yaani mtu anamuita uchafu jamani, kweli? Huyu akaja akasema kumbe una macho kama yangu, maana haiwezekani kaachika juzi tu eti leo yupo penzini. Naona bwana watu wanasema Jux ka move on chapu sana. Haiwezekani katoka penzini juzi tu, kaachika penzini juzi tu leo yuko penzini. Na hii yote wanajiuliza watu wengine kwamba hivi hawa wanawake ambao wanaingia katika mahusiano na mastaa ni wanakuwa na mawasiliano kwa kipindi kirefu, kwa kipindi fulani, au tu ni baada ya mtu kuwa labda wametafutana siku mbili tatu nne tayari wameshakubaliana na kuingia penzini. Naona bwana, watu wanaulizana sana hawa maswali. Kuna shabiki mmoja aliweza kucomment kwa Jux kwamba hivi hawa wanawake ambao wanaingia chapu hivyo kwenye mahusiano na mastaa baada ya kuwa star fulani labda akatoka kwenye mahusiano fulani, baada tena kipindi fulani, yani muda mfupi tu unashangaa tayari kashaingia kwenye mahusiano na mtu fulani. Hawa watu wanakuwa katika mawasiliano kwa kipindi fulani au tu ni wanaingia ghafla kwenye mahusiano kama ambavyo pia watu wanaona pia ghafla huko kwenye mitandao ya kijamii. Pia akaja akasema kwamba ila mdada ana mdomo mkubwa kwa emoji ya kucheka. Pia akaja akasema haba ndindindi. Pia akaja akasema that will be in your dream. Anasema you people should stop hating for real. They not kwamba for real. Anasema are they not adults. Pia akaja akasema pia kwamba wataachana tu hawa. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema ewa, kwa sababu kwamba huyu kaka anajua kuhangaika sana ise Jux. Watu wanasema kwamba jamaa ni anajua kuhangaika sana kinoma. Huyu akaja akasema kwamba wanapendezana bwana. Huyu akaja akasema kwamba dada ana mdomo hadi raha. Hizo ndo wanaitaga zile lips dendau, kama mdomo ule wa Fantana. Watu walikuwa wanasema kwamba Fantana ana mdomo mkubwa kweli kweli. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba kati ya Fantana sasa pamoja na huyu Priscilla, nani ambaye ana mdomo mkubwa? Fantana mdomo wake nadhani ni mnene. Lips zile ndo nene, lakini huyu mdada yeye Priscilla mdomo wake ni mpana, lips zake ni ndogo lakini ni mpana. Lakini wa Fantana mdomo wake ulikuwa ni mnene. Inawezekana ukawa si mpana sana kama Priscilla, lakini ule wa Fantana wenyewe ni mnene fulani hivi. Huyu akaja akasema kwamba yani bora demu alomuacha isee kuliko huyu ambaye yupo naye kwa sasa. Huyu akaja akasema ai, wapi hii jamani. Huyu akaja akasema kwamba umetisha sana bro wangu Jux. Nice couple. Huyu akaja akasema couple imechachuka hii, au utasema wamelambishana mbilimbi. Kwamba couple imechachuka utasema wamelambishana mbilimbi. Huyu akaja akasema tumewachoka bwana hawa nao. Huyu akaja akasema naomba order za kutengeneza furnitures. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mimi nawapenda no matter what. Of course, takiwa tu kupenda jamani, kwa sababu kama mwenzenu kajipatia chimbo hapo na kama mwenzenu kajipatia chimbo hapo, kwa nini uhate? Kwa nini uchukie? Takiwa kupenda, takiwa ufanye kila ambacho kinampa mwenzako furaha. Huyu akaja akasema kwamba zingatia mdomo wa huyo Tai Chi. Huyu akaja akasema kwamba huyu wa sasa ni mbovu sana bwana. Huyu wa sasa ni mbovu sana bwana. Huyu akaja akasema tukisema tunaambiwa tuna wivu, lakini ndo ukweli huo, sio kama Karen Bujulu.
Huyu akaja akasema mdomo umepinda. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba huyu wa sasa hapana ise. Huyu akaja akasema kwamba nenda wewe katoke na huyo Karen Bujulu wenu. Yeah, so huyu hapa wanawake anasema kama huyu wa sasa unamuona ni mbovu, ni mbaya, basi nenda wewe katoke kimapenzi na huyo Karen ambaye kwako unamuona ni mzuri, mrembo. Haya bwana. Hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema shida ya huyu binti ni mdomo tu. Shida ya huyu binti ni mdomo tu. Unajua hata kwa Paula pia watu walikuwa wanasema oh, ana mdomo mkubwa. Rayvanny pia na yeye baada ya kuwa amekorofishana na Paula alizungumzia kuhusiana na issue ya mdomo. Kwa hiyo manake kila mmoja jamani ana kasoro. Hata Karen Bujulu pia unakuta lazima zipo kasoro zake tu. Kuna zingine ambazo labda hazionekani kwa macho ambazo Jux mwenyewe alikuwa anazijua zilizosababisha mpaka wakaachana na Karen. Yakaja akasema kwamba na wewe mwanaume kudandia comment ni umama huo. Wala jamani. Yakaja akasema pia kwamba aongee na mabosi vizuri, wamuoneshe uchochoro wa kuweka mimba. Yakaja akasema mbona mdomo kama Aziz Ki amemenyeka. Yakaja akasema ndo tunautaka wanaume wenye nguvu zetu za kiume, sio wewe. Yakaja akasema kwamba usijali hapo kwa Jux zamu yako itafika. Yakaja akasema kila mtu atampata Jux. Yakaja akasema vina muda. Yakaja akasema why nice kama anatulimiti hatuji tena. Mwingine pia akaja akasema Juma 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 Juma. Yakaja akasema kwamba kuwapea muda tu. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.